Bwana asifiwe sana. Kipindi fulani waliingia majambazi nyumbani kwangu. Walipoingia, yani wengine, huyo mmoja nilimkariri kwa sura, yani kama nilimpiga picha, picha yake haiondoki kwenye akili yangu. Siku ambayo nimeitwa kwenda kuwatambua, yani yule nilimtambua kabisa kwamba wewe ndio ulinishika, ukanifunga mikono, ukanifunga miguu, ukaniweka karibu na mlango wa kwenda bafuni, ukamchukua nguo ukamfunika mtoto wangu, ni wewe. Bwana asifiwe sana. Hasa wakati mwingine unashikwa na hasira. Ukishikwa na hasira kumbe unaharibu. Bwana asifiwe sana. Hasa mimi nikafikiri mambo ya kilokole kule. Yaani wewe kabisa, wewe si useme tu ukweli. Pale hakuna kusema ukweli. Bwana asifiwe. Anaambia mama, uliniona mimi? Nakwambia wewe jamani, si ni wewe. Sio mimi, umenifananisha. Bwana asifiwe sana. Lakini ni yeye. Bwana asifiwe. Hasa mtu wa kwanza kushtakiwa, Yesu pia alishtakiwa. Akapelekwa kwenye vyombo vya sheria, lakini hakuwa na hatia. Na yeye ni mwana wa Mungu. Kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 8. Luka 23 mstari wa 8, Biblia inasema, na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumuona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasema, wakamshtaki kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Akapatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na wadui wao kwa wao. Bwana asifiwe sana. Herode mfalme alisikia habari za Yesu akiponya wagonjwa, viwete wakitembea, vipofu wakiona, wafu wakifufuliwa. Alisikia tu hizo habari. Kwa hiyo alipomuona Yesu mbele yake, Biblia inasema kwamba akafurahi, akatamani Yesu afanye miujiza mbele yake. Lakini anashangaa kumbe kuna watu wameleta mashtaka kinyume na Yesu. Herode ikabidi akubali, akakubaliana nao katika shauri lao. Lakini anasema kwamba walikuwa hawapatani hapo kwanza, lakini wakawa marafiki. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati watu wanaungana kwenye uovu tu. Watu wanakuwa kabisa hawapatani, ni maadui, lakini inatokea uovu wanaungana kuupa uovu nguvu.
Kweli.
Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Herode kafurahi, kamuona Yesu, kajua habari zake kwamba ni mwana wa Mungu, anatenda miujiza, akafurahi, akatamani hata kipofu mmoja aponywe pale, akatamani kiwete atembee, lakini wakatokea waandishi, Mafarisayo, wakasema wewe si umekosa, sio hivyo. Huyu tumemleta kumshtaki, huyu ni mshtakiwa. Mungu atuhurumie sana. Herode ikabidi akubaliane na watu waovu, lakini moyo wa Herode ulikuwa mzuri kwa Yesu. Lakini wale watu walikuwa na nguvu, walikuwa wengi. Akaona ni bora nikubaliane nao tu, niachane na Yesu. Lakini Yesu alikuwa anampenda. Bwana asifiwe sana.